Mungu ni mwema na kila wakati. Hebu mtazame jirani yako, mwambie umeamka salama, mwambie karibu kwa tafakari ya leo. Ndugu zangu, maisha yetu yanahitaji sana tafakari, na maisha yasiyokuwa na tafakari ni maisha ambayo hayafai. Wakati mwingine tunaishi tu, tunaenda, siku inapita, siku zinaenda, hatufanyi tafakari ya maisha yetu. Na wakati mwingine tunafikiri kwamba ni nguvu zetu zinatumika ili kuweza kufanikiwa katika mambo yetu. Na wakati mwingine tunadhani kwamba sisi ni wakubwa zaidi kuliko Mungu. Sasa kumbe tunapokutana Jumapili kama hizi, tunafanya tafakari, tunafanya tathmini ya maisha yetu, kuona je, sisi ni Wakristo kweli? Sisi ni Wakatoliki kweli? Sisi ni binadamu kweli? Kwa sababu kama ni mwanadamu, ni binadamu, tumeumbwa ili kuendeleza utu, tumeumbwa ili kuthamini utu, tumeumbwa ili kuishi ile amri ya mapendo. Kumbe neno la Mungu siku zote linatuelekeza ili kuishi hii amri ya mapendo, ili tuweze kuuthamini utu. Sasa leo Kristo katika kuuthamini utu huo, basi masomo yote yanajaribu kutuelekeza, kutueleza kuhusu utumishi. Ni namna gani mtumishi anapaswa kuishi ili kuendeleza utu, ili kudumisha upendo na amani katika familia zetu, katika sehemu mbalimbali za kazi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusu utumishi. Mtu anafikiri kwamba akiwa kiongozi basi yeye ni mkubwa, akiwa kiongozi basi yeye ni mtoa amri, akiwa kiongozi basi yeye atumikiwe, akiwa kiongozi hakuna mtu wa kumnyoshea kidole. Kumbe Kristo anatuelekeza utumishi unapaswa kuwa namna gani. Kumbe nawaalika ndugu zangu mahali hapa leo tutafakari kuhusu utumishi. Na mtumishi sio yule tu ambaye ni mkuu wa chuo au si mkuu wa wilaya au si afisa mtendaji. Hapana, utumishi unaanzia ndani ya familia. Familia, watoto kuwatumikia wazazi na wazazi kuwatumikia watoto. Kumbe kutumikiana kama Kristo alivyofanya. Yeye hakuja kutumikiwa, ila amekuja kutumikia. Somo la kwanza tunaona Nabii Isaya akiwa anatabiri, anajaribu kuona mbele kitu gani kitatokea, anajaribu kuwatia moyo wenzake wana wa Israeli kwamba anaona mbali kuna mtumishi ambaye atateuliwa, na huyo mtumishi atateswa, atachubuliwa, atanyanyaswa, atasimangwa na changamoto nyingi za maisha, lakini huyo mtumishi ndio atakayebeba haki, huyo mtumishi ndio mwenye haki, na huyo mtumishi ndio atakayewakomboa wote. Kumbe anawatia moyo kwamba wasiwe na wasiwasi, kuna mtu anakuja. Lakini pia alikuwa anawaalika wao kwamba kila mmoja wao pale ni mtumishi wa mwenzake, anapaswa kuishi kama mtumishi huyo anayekuja, mnyenyekevu, mpole, ambaye pamoja na mateso yote aliyapata, kuchubuliwa, kutemewa mate, kutukanwa na nini, lakini alipokea yote, alivumilia yote, na mwisho wa siku akabeba haki za wote bila kubagua. Na ndio maana alisema, Baba, wasamehe hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu, kwa nafasi zetu mbalimbali sisi sote ni watumishi, kama nilivyosema mwanzo, tukianza na familia. Wazazi wengine au walezi wengine wanafikiri kwamba watoto wapo kwa ajili ya kuwatumikia wao, au familia ipo kwa ajili ya kuwatumikia na kuwanyenyekea wazazi au hawalezi, na kuona pengine watoto hawana nafasi katika familia. Inafika wakati wazazi wengine Mtoto akifanya kosa, labda amedokoa, anamkamata, anamchapa sana. Akishamchapa, anashika mikono yake, anachoma vidole kwenye moto, bila kuangalia kwamba changamoto hizo kama mtumishi mtazipata tu. Lazima kutakuwa na watoto wakorofi, lazima kutakuwa na watoto wezi, lazima kutakuwa na watoto wengine ambao hawajali maadili ya nyumbani. Kumbe kama mzazi, jukumu kwanza ni kumwelimisha na kumwonyesha mfano wa utumishi, unyenyekevu, upole, busara, hekima, uvumilivu, kama huyo mtumishi ambaye alipokea yote na akasamehe yote na mwisho wa siku alikomboa wote, yaani Yesu Kristo. Lakini pia kuna jumuiya ndogo ndogo, kuna mwenyekiti, kuna katibu na kamati tendaji na hivyo mwenyekiti. Kuna wenyeviti wengine wa jumuiya wakipata changamoto kidogo tu anajiuzuru, anaandika barua ya kujiuzuru, mimi siwezi, kama watu wenyewe ndo hawa, mimi siwezi, natukanwa, nakataliwa. Huo ndo utumishi, huo ndio utumishi. Changamoto zipo, wakati mwingine mpaka kutukanwa, lakini tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tuvumilie. Huo ndo utumishi, tupokee changamoto zote. Zaidi ya hapo, kuna labda mwenyekiti wa parokia, kuna watendaji wa parokia na nini. Changamoto kama hizo zipo. Wakati mwingine wanaandikiwa mabango, hatumtaki mwenyekiti huyu, mwenyekiti huyu ni fisadi, hatumtaki, anafanya nini? Kesho yake unaandika barua kwa paroko, bwana, mimi naomba hii kazi. Hapana, huo sio utumishi. Utumishi, kukataliwa kupo, kutukanwa kupo, changamoto zipo, lazima tuzipokee, na zaidi sana tuvumilie. Kwa kuvumilia kwetu tutaokoa taifa hili la Mungu. Wewe kama kiongozi, mimi kama kiongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Utumishi una changamoto nyingi. Kumbe ili tuweze kutenda utumishi wetu vizuri, tupokee changamoto. Changamoto hizo zitatufundisha tufanye nini. Tuvumilie mateso, tuvumilie matukano, tuvumilie kila kitu ambacho kitakuwa mbele yetu, na kwa kufanya hivyo basi tutafanikiwa kuliko tukiwa wepesi wa kukata tamaa. Tukimwangalia huyo mtumishi ambaye atakuja, ambaye ni Kristo mwenyewe. Hebu angalia maisha yake hapa duniani yalikuwa ya namna gani? Watu walimsingizia mengi, watu walimtemea mate, watu walimtukana, lakini hata siku moja hakumwambia Baba, mimi narudi. Alivumilia, aliendelea, na huo ndio Ukristo. Kumbe tunaalikwa kuubeba utumishi wetu kwa upole na unyenyekevu. Somo la Injili tunaona Kristo anafunua wazi, analiweka wazi kwamba yeye mtumishi ambaye alitabiriwa amekuja sasa, ambaye ni Kristo. Marko anaelezea vizuri. Kristo mwenyewe anaeleza baada ya wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohane, walifikiri kwamba amekuja kwa serikali, yani uongozi wa kiserikali, mamlaka ya kiserikali. Ndio maana waliomba kwamba awafanyie lolote, mmoja akae upande wa kuume, mwingine akae upande wa kushoto. Unajua kumfanyia lolote maana yake nini? Baba yao Zebedayo alikuwa ni kati ya matajiri. Kwa hiyo walidhani kwamba hata kwa rushwa wataweza kupata hiyo nafasi, na ndio maana Kristo akawauliza, kikombe nitakachokinywea nyinyi mwaweza kukinywea? Wakasema ndiyo. Ubatizo nitakaobatizwa nyinyi mwaweza? Wakasema ndiyo. Akasema hivyo vyote mnaweza, lakini kukaa upande wa kuume na upande wa kushoto, hilo sio jukumu langu. Hayo anatoa Mwenyezi Mungu, yani mwenyewe mwenye uwezo wa yote, na pengine mtu kabla hajazaliwa kutoka tumboni mwake. Sio swala la kusema naomba uniweke huku au uniweke huku. Lakini pia akaendelea kuambia watumishi wake, yani mitume wake, kwamba anayetaka kuwa mtumishi kwenu anapaswa kuwa mtumwa. Anayetaka kuwa wa kwanza kwenu, huyo sasa anapaswa awe mtumwa wa wote.
Kumbe ukubwa au ukiongozi sio swala la kunyanyuliwa, sio swala la kula na kunywa, sio swala la shikamoo mkubwa, shikamoo baba, shikamoo mama, sio swala la kuonekana kwamba wewe ndio mwenye thamani kubwa. Hapana. Utumishi ni kujishusha, utumishi ni kujinyenyekesha, utumishi ni hekima na busara. Kwa hiyo Kristo anatualika kwamba yeye hakuja kutumikiwa, amekuja kutumikia. Mimi na wewe tujiulize, hapa kuna watu wa taaluma mbalimbali na watu wa kazi mbalimbali. Yawezekana kuna madaktari hapa. Hebu mimi na wewe tujiulize, kama daktari ni namna gani natumikia wagonjwa? Kwa kiburi, kwa wadhifa, pengine mimi nimesoma sana mpaka nimepata udaktari. Labda kwa kujiona kwamba mimi ndo specialist wa magonjwa ya wanawake, kwa hiyo huwezi kunisumbua. Labda kwa kuona kwamba bila kunipa chochote siwezi kukutibu. Kristo anatukumbusha, wewe kama daktari unapaswa kutumikia bila fedha, bila rushwa. Kuna mahakimu, kuna mawakili, kuna kada mbalimbali. Hem, tuangalie mahakimu. Mpaka leo kuna kesi mbalimbali, watu wamebambikiwa kesi na wanasema kwamba siwezi kuhukumu kesi hii mpaka nipewe 500,000. Na huyo ni Mkatoliki tena ni Mkristo, na kila Jumapili anakuja kanisani, ni mtumishi wa mahakama. Hebu tujiulize, mimi na wewe kama mtumishi wa mahakama, iwe sekretari, iwe wakili, iwe hakimu, ni namna gani tunatumikia hawa watu wenye makosa mbalimbali? Je, tunawatia moyo? Je, tunawapa ujasiri? Je, tunawasaidia katika makosa yao? Tuangalie walimu wako hapa, kuna malekchara najua wengine wako hapa, walimu sekondari, shule ya msingi wako hapa. Ni namna gani tunatumikia wanafunzi? Wako walimu wengine wanafikiri kwamba yeye ndiyo boss, hata kufundisha anajidai, mimi nilisoma ndio maana nafundisha, nyinyi msinibabaishe. Kama umechelewa kukusanya pepa yako utanifuata ofisini. Ukifika ofisini amefunga mlango, mtihani kaa nao, kasaishe mwenyewe. Ukienda kwenye matokeo unakuta ameweka dash, ameweka blank. Huyo ni mwalimu na ni Mkatoliki. Mtumishi anapaswa kusaidia. Mtumishi anapaswa kumtia moyo yule anayemtumikia. Mtumishi anapaswa kujishusha, na kwa kufanya hivyo basi utumishi wetu utakuwa wa thamani sana kwa kujali wengine. Tusiwe watumishi kwa kujiona kwamba sisi ni bora zaidi. Huyo sio Kristo. Amekuja kutumikia na sio kutumikiwa. Amejinyenyekesha na kutii mpaka kufa msalabani. Somo la pili linatualika sasa, ili tuwe watumishi bora, ili tuwe watumishi hodari, ili tuwe watumishi wa Kristo kweli, tumwangalie kuhani mkuu, waraka kwa Waebrania, ambaye ni Kristo, ambaye pamoja na kwamba alikuwa Mungu, lakini alivumilia yote, alijinyenyekesha na amekufa msalabani kwa ajili yetu. Mimi na wewe tumwangalie Kristo pamoja na changamoto zote tunazozipata kama watumishi. Tumwangalie kuhani wetu mkuu pamoja na changamoto zote ambazo amezipata, amekufa msalabani, amejinyenyekesha na kutii. Mwisho wa siku ametukomboa sote. Tunaalikwa ndugu zangu, kila mmoja wetu ni mtumishi kwa nafasi yake. Unyenyekevu utawale, busara itawale, hekima itawale, mazingira yatawale. Tusihukumu tu, tusichukulie tu nafasi zetu kuwanyanyasa wengine kwa sababu mimi nina cheo au mimi ni kiongozi fulani. Hapana, nafasi zetu zitufanye tuwanyanyue wengine, tuwatie moyo wengine wamuone Kristo kwa kupitia sisi. Kumbe ndugu zangu, masomo yetu ya leo yanatualika tutafakari kwa kina, kila mtu kwa nafasi yake, mama wa familia, baba wa familia, mwalimu, daktari, kiongozi yoyote katika nafasi yako. Je, namna gani tunawatumikia watu? Namna gani tunaheshimu watu?
Namna gani tunajali watu? Nilitoa asubuhi hapa mfano kama wana wa Zebedayo walivyosema kwamba tufanyie lolote. Kuna watu wengine ni madaktari kwa sababu ya kutoa rushwa, na hao walienda kwa Yesu wakifikiri kwamba watampa rushwa. Watu ni madaktari, lakini badala ya kupasua kichwa anapasua mguu, na hiyo imetokea. Unafikiri ni kwa nini? Na wako wengine ambao ni madaktari wamepelekwa pale hospitali, hajui afanye nini. Bwana, leo kuna zamu ya kupasua, anasema hii upasuaji huu mimi siwezi. Wewe si daktari, umekujaje hapa? Kwa sababu ya rushwa, marks za bure, huyu ana GPA first pass, hapa amepata A, hapa amepata B, kumbe amehongwa kwa sababu ya pesa. Nenda kwenye kazi sasa, hamna kitu. Ndugu zangu, utumishi, utumishi, tuzingatie pia vipaji vyetu, na ndio maana Kristo anasema kukaa upande wa kuume au upande wa kushoto ni kwa wale waliopewa. Tuna vipaji mbalimbali tumekwisha pewa. Kama unaona kwamba kipaji hicho sio chako, hakuna haja ya kutoa rushwa. Jitafiti, jua kipaji chako ni kipi, ili Mungu alichokuandalia uwatumikie watu kwa moyo na kweli. Na waalika siku ya leo pia kila mtu atafakari kipaji chake, kile ambacho Mungu alikuwa ameshamwandalia, kile ambacho Mungu amempa. Tusipende sana rushwa, tusipende sana kuhonga ili kutekeleza utumishi wetu. Nawatakia tafakari njema na utumishi mwema. Tumsifu Yesu Kristo.